Sana kwamba nilialikwa hapa katika hili tukio la vijana wa chuo cha Muhimbili kuja kushiriki katika programu yao inaitwa Unilife Campus Program, na lengo ni kuhamasisha vijana kuhusiana na masuala mbalimbali ya elimu yao, lakini vile vile masuala mbalimbali kuhusiana na maisha yao ndani ya chuo, lakini vile vile maisha yao watakapokuwa tumemaliza masomo yao. Na mimi nimewaambia kwamba na mimi kama mwanafunzi ambaye nilipita katika chuo hichi ni kutoa ushuhuda wa yale ambayo na sisi tuliweza kuyapitia, lakini kubwa la zaidi ni kuhamasisha vijana kuzingatia misingi ya masomo, kujenga uadilifu, lakini vile vile kujenga uzalendo katika yale masomo yao, lakini pili kujiandaa kuja kuwa watumishi katika jamii. Na nimejaribu sana kuwajenga vijana kuhakikisha kwamba elimu hii ambayo wanaipata iwajenge katika misingi ya kuja kujitegemea. Tusisubiri ajira peke yake. Na sisi kama serikali tuko tayari kuwapokea, kushirikiana na vijana ambao watakuwa na wazo zuri na bunifu na wao ambao wako tayari kujitegemea. Lakini jambo la pili ambalo nimewaasa vijana ni kuhusiana na matumizi ya mitandao ya jamii. Tumekuwa na ongezeko na mlipuko wa matumizi ya mitandao ya jamii, na mambo mengine ambayo tunayaona mle ni ambayo hayaendani na maadili yetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tumejiria kuwasihi vijana kutumia mitandao ya jamii kuhabarishana, kuelimishana, lakini matendo na mienendo ambayo inakwenda kinyume na hapo, nimejaribu sana kuwashawishi kwamba tuna sheria kali ya mitandao ya jamii, lakini vile vile tunachokipost kwenye mitandao ya jamii huacha alama endelevu. Lakini la mwisho ambalo nimewaasa vijana, takwimu zinatuonyesha kwamba vijana wengi wanaathirika na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni pamoja na wafunzi wetu ambao wako vioni. Nimewatahadharisha na kuwataka wajikinge, wajipime, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanajitunza ili basi wasiambukizwe magonjwa ya ukimwi, na wale ambao wameambukizwa wajipime na kupata tiba ili wahakikishe kwamba sasa wanakuja kutumikia taifa letu kwa ukamilifu kamili.
Jina naitwa Esther Michael Mmasi, mimi ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania. Mimi ndo mbeba agenda wa Unilife Campus Program 2018. Kwa kifupi, Unilife Campus Program ni agenda ambayo nimeibeba mimi kama mwakilishi wa vijana wasomi nchini Tanzania. Unilife Campus Program ilizinduliwa mwezi Machi mwaka huu tarehe 16 chuo cha CBE na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini Unilife Campus Program pia tulizindua mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa Unilife Campus Program tumejipanga kuongea na wanafunzi ajenda tatu. Ya kwanza ni kuona ni kwa namna gani kijana wa elimu ya juu anatumia fursa anazopata pa shuleni au katika masomo yake na kuweza kutumia fursa hizo katika kujitambua, kujielewa na kusimama kikamilifu katika masomo yake. Kwa hiyo pamoja na ajenda hiyo, pia Unilife Campus Program tumepanga kuongea na wanafunzi umuhimu wa kutumia muda wao productively, kuengage kwenye masomo, kufuatilia mitaala, ili kwa pamoja tunapohubiri hata sisi viongozi serikalini tunapotaka kwenda kwenye uchumi wa kati, basi vijana hawa kuwe na muunganiko wa moja kwa moja kwamba vijana wako tayari kushiriki katika uchumi wa viwanda, si kwa kutizama, bali kwa kushiriki rasmi katika kujenga uchumi wa Tanzania kupitia sera ya Tanzania ya viwanda.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.